Wadau wa masuala ya kupinga usafirishaji haramu wa binadamu wameitaka serikali kuweka mikakati madhubuti ya kudhibiti na kukomesha usafirishaji haramu wa binadamu hapa nchini. Ni siku ya kimataifa ya kupinga usafirishaji haramu wa binadamu. Wadau hawa wanatumia siku hii kutathmini hali ilivyo nchini Tanzania, na hapa wanatoa rai kwa serikali.
Biashara ya utumwa ni biashara ovu ambao husababisha vifo vya idadi kubwa wa watu. Biashara hii yaweze kukomesha kwa kutunga sheria, mikataba na tume za pamoja.
Hii ya leo au tukio hili la leo, tujue kuna hicho kitu kinaendelea. Tujue kabisa kuna hicho kitu kinaendelea. Pengine ni humo majumbani mwetu au ni wapi, unaweza kujua au ukasikia. Tafadhali paza sauti, kama walivyosema, tupaze sauti kupinga usafirishaji haramu wa binadamu. Tunaposema usafirishaji, tunafikiri labda ni mbali, pengine ni humu humu ndani majumbani mwetu. Kwa hiyo ndugu zangu, tuwe makini, tumrudie Mwenyezi Mungu, tuwasaidie wenzetu wote wanaoteseka, tupaze sauti.
Pontiano Kitorobombo ni afisa uchunguzi kutoka Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora. Amesema licha ya jitihada zinazofanywa na serikali, wadau wote nchini wana wajibu wa kushirikiana kwa pamoja ili kukomesha vitendo hivyo.
Pamoja na serikali tushirikiane katika kutoa huduma kwa wahanga wa biashara hii. Lakini tunasisitiza kwamba Wizara ya Mambo ya Ndani kupitia kamati ya kitaifa ya kupambana na biashara hii iendelee kutoa elimu kwa jamii yetu. Jamii yetu ielewe, ijue madhara ya biashara hii. Kila mtu aweze kupiga kelele dhidi ya biashara hii. Tukishaelewa tutashirikiana kuipinga biashara hii ya haramu. Kwa hiyo jitihada za kutoa elimu maeneo ya vijijini, maeneo ya mjini, tuendelee kwa umoja wetu.
Elimika, mapambano haya hayawezi kufanikiwa, kwa sababu elimu ni silaha pekee inayotusaidia kwanza, tunaposikia, tunapoona, tunaponusa na tunapoonja, kupembua kile ambacho tumekiona na kukisikia, ili kiweze kuleta maana na kutungamanisha na dhamiri ambayo Mwenyezi Mungu ametuumbia, ambayo daima inatuelekeza katika kutenda mema.
Benedict Msungu, Daily News Digital, Dodoma.